Newland ni kijiji kikubwa kilichoko kilomita kadhaa nje ya mji wa Moshi. Hapa ndipo yalipo makazi ya Daines Joseph pamoja na watoto wake wanne. Mpaka kufikia hapa alipo, njia aliyoipitia ilikuwa ngumu sana kwake kutokana na mgogoro ndani ya ndoa yake uliodumu kwa muda mrefu, huku akikabiliana na vipigo, mateso na matatizo mengine mengi. Chanzo cha mikasa yote hii ni uhusiano ambao mume wake alikuwa ameuanzisha na mwanamke mwingine ambao ulimfikisha mahala akaacha kabisa kuihudumia familia yake. Wakati huo, familia yote kwa pamoja ilikuwa ikiishi eneo jingine kwenye nyumba ya kupanga ambayo ilikuwa ndogo na haikuweza kufaa tena kwa familia hiyo kutokana na jinsia tofauti za watoto wao. Daines, pamoja na shughuli nyingine, ni mwanachama wa kikundi cha wanawake, na kujihusisha kwake huku na wanawake hawa ndiko kulikomweka kwenye njia iliyompeleka kwenye ukombozi toka kwenye maisha magumu aliyokuwa akiyapitia.
Nilikuwa najihusishaga na vikundi mbalimbali vya vikoba. Huko kwenye vikundi vya vikoba tulikutana na wasaidizi wa kisheria wakajitambulisha. Walivyojitambulisha, kutokana na mimi nilikuwa na tatizo na tatizo langu lilikuwa linaendelea hapo ndani, ilibidi niende kwao. Na kilichosababisha niende kwao kwa sababu ya kipigo. Kuna siku nilipigwa na mume wangu kwa sababu ya hati ya kiwanja. Hiyo hati ya kiwanja alijenga, alinunua nyumba Mikocheni, akamweka huyo mwanamke akawa anaishi huko, mimi nikiwa bado nipo kwenye nyumba ya kupangisha.
Kutokana na kuhisi hali hiyo isiyokuwa ya kawaida na kupata taarifa za uhakika kuhusu uwepo wa nyumba hiyo, Daines alifanya juhudi za kuipata hati hiyo ambayo mume wake aliitunza nyumbani kwao na kuamua kuificha. Baada ya kutoiona, mume wake alimuuliza endapo alikuwa na ufahamu wowote, lakini Daines alimweleza kuwa hakuwahi kuiona wala kujua kama kuna nyumba iliyonunuliwa na nyaraka ya aina hiyo. Ili kuficha ukweli, mume wake alidai kwamba hakuwa amenunua nyumba, bali alikuwa amemdhamini rafiki yake anunue nyumba na kwamba jina lake lingebaki kwenye hati mpaka pale rafiki yake huyo atakaporejesha fedha mume wake alizomkopesha anunulie nyumba.
Ikawa ni kitu ambacho sikukielewa, kwa sababu huwezi kumdhamini mtu anunue nyumba afu wewe mdhamini kwa sababu tumempa zile pesa ndio yeye wewe uandike yale majina yako kwenye ile hati. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ikapelekea ugomvi mkubwa pale ndani, ugomvi ukawa mkubwa zaidi. Ndio nilipopata wazo la kukimbilia kwenye wasaidizi wa kisheria.
Ilifikia siku moja tukiwa tumetoa elimu kwenye vikundi vya vikoba, akatokea dada Daines akasikia pale elimu, akaja kutueleza matatizo yake, na sisi tukayachukua tukaanza kumsaidia, tukayafanyia kazi, tukamuita mume wake, tukaongea naye hadi alipoanza kuelewa, lakini bahati mbaya alikuwa ni mkaidi sana.
Hali hii iliwalazimu wasaidizi wa kisheria kumfikisha kwenye shirika linalowasimamia mkoani Kilimanjaro liitwalo KWIECO, ambapo alifahamishwa kuhusu matakwa ya sheria ya ndoa na haki za wanandoa pamoja na kusisitiziwa umuhimu wa kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ikiwemo matunzo ya familia.
Akakubali, akasema ni kweli hii nyumba nimeinunua, ni kweli nilinunua tofauti na mke wangu, naomba mke wangu anisamee, maana ni mali ya watoto wangu, irudi kwenye mikono yake, na nakubali ikauzwe hiyo nyumba.
Kufikia hapo, hatua muhimu za kufanikisha uuzwaji wa nyumba hiyo zilianza mara moja. Mume wake aliomba apewe muda wa miezi 2 ili akamilishe uuzwaji huo, lakini ilipoisha miezi hiyo miwili, nyumba haikuwa imeuzwa. Wakati huo huo, katika kipindi cha miezi hiyo miwili, Daines alikuwa ametingwa na masuala mengine muhimu ikiwemo kuhakikisha mtoto wao mkubwa anarudi shuleni kuendelea na masomo ya sekondari, na hivyo hakuweza kufuatilia uuzwaji wa nyumba hiyo. Hatimaye baadaye mume wake alifanikiwa kuiuza nyumba hiyo na kurejea na fedha hizo kwa wasaidizi wa kisheria ili kuthibitisha kuwa kweli nyumba ilishauzwa. Fedha tayari zikiwa zimepatikana sasa, mume wake Daines alichukua jukumu la kuhakikisha ujenzi wa nyumba unaanza ili familia ihame toka kwenye nyumba ya kupanga. Hatua kwa hatua nyumba yao ilianza kusimama mpaka kukamilika na Daines na watoto wao kuhamia na kuanza kuishi maisha yenye nuru kidogo tofauti na awali.
Kipindi hiki pia mume wake ambaye tayari alishaelimika kisheria alianza kubeba majukumu yake kwa familia na hivyo kumrahisishia Daines mzigo ambao kwa muda mrefu aliubeba peke yake.
Kijana akaanza kuelewa, ikabidi asiendelee kumfukuza mke wake. Akaja akawatengenezea nyumba aliyokuwa anataka kuuza, akawajengea vizuri, akawahamishia hapo. Hilo tukamshukuru Mungu kwa sababu watoto wakapata mahali sahihi pa kuishi, watoto wakapata haki zao, japokuwa ndoa bado haijawa vizuri, lakini watoto wamepata haki zao na pia wanapata mahitaji yao kwa kweli kwa sasa.
Tangu mgogoro huu umalizike, nimenufaika kwa sababu watoto wakawa wanapata matumizi, baba anajali, akawa anaiangalia familia kwa namna ya watoto kwenda shule, mavazi, walipia hela za chakula za shule na matumizi hapa nyumbani wanapata.
Upo uwezekano mkubwa kwamba kama wasaidizi wa kisheria wasingehusika kwenye mgogoro huu, Daines angeendelea kuumizwa na unyanyasaji wa kijinsia na watoto wake wangejikuta wanakosa furaha ambayo ni sehemu kubwa ya haki zao kama watoto. Mabadiliko ya maisha ya familia hii yanatoa picha ya mfano wa namna ambavyo upatikanaji wa haki hasa kwa wanawake nchini kote unavyoweza kujenga upya maisha ya mtu mmoja mmoja, familia na hatimaye jamii nzima.
Wanawake wanaopitia mambo kama haya wasiogope wala wasinyamaze kimya, maana kuna wamama wengi, hata mimi nikikaa mtaani nawaona wengi wanaonyanyasika na wengi wananyanyasika na waume zao. Wanatakiwa kufika kwenye wasaidizi wa kisheria, watasaidika, watanufaika na familia zao zitakuwa vizuri.